Sijui yamefika kiwango gani, sijui umeyavumilia kiasi gani. Kwa kiwango ambacho umevumilia, acha nikuambie jioni ya leo, unapojiachilia na kuwa mwazi na kusema wazi mbele za Mungu, kuwa mwazi mbele za Mungu, acha maumivu yaliyofika kwenye kiwango fulani yanataka kumalizikia pale mwisho, hayatakuua wala hayatakuondoa kwenye mstari wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na maumivu ya aina ya tano ni maumivu ambayo zamani hilo jambo haukujua kwamba ni shida, lakini ghafla baada ya muda mrefu ukagundua kwamba ni shida kubwa unapoanza kulifikiri. Narudia tena, maumivu ambayo zamani hilo jambo hukujua kama ni shida, lakini baadaye ukaja ukaobserve, ukagundua ya kwamba kumbe hili jambo ni shida kubwa sana. Hukujua kwamba ni shida, hukujua kama ni shida, kumbe baadaye ukaja kugundua kwamba hii ni shida kubwa sana kwenye maisha yangu. Nitakupa mfano mmoja kwenye napomaliza katika dakika hii moja iliyobaki. Acha nikupe mfano huu mmoja. Yuko ndugu mmoja ambaye ni binti, actually. Ni binti ambaye alikuwa ameingia kwenye mahusiano na kijana. Na alipokuwa ameingia kwenye mahusiano na kijana yule kijana akawa kila wakati amemtesa. Na yule binti akawa ameokoka na ameamua kumpa Yesu maisha, na akasema sasa ninaacha uharibifu. Na katika maisha ambayo walikuwa wameishi katika hayo mahusiano yao waliokuwa wameishi, siku moja waliwahi kupigana picha za utupu. Na walipopigana picha za utupu walipiga kwenye simu ya yule kijana. Yule kijana akashika zile picha za utupu kwenye simu yake na akamwambia, siku utakaposema mimi na wewe basi, hapo ndipo ambapo picha nitamtumia mama yako na hizo picha nitazirusha kwenye mitandao watu wote wakuone. Kwa hiyo huyu binti akawa amebaki kwenye utumwa mkubwa sana. Akawa amebaki kwenye utumwa mkubwa sana. Ndipo ninakuja sasa kwenye aina hii ya maumivu. Maumivu aliyokuwa nayo huyu binti, alikuwa anaona swala la mahusiano ni swala la kawaida, lakini baadaye lilikuwa ni swala ambalo lilimtengenezea maumivu makubwa sana kwenye maisha yake. Kwa sababu alipokuja kugundua kwamba kumbe niko chini ya utumwa, picha zangu za utupu kwenye simu ya huyu bwana, huyu kijana ndio ambazo zinanyanyasa. Alipokuja kwangu yule binti na kunieleza hili jambo, ni jambo la kwanza nikamwambia, sikiliza binti, usiwe mjinga. Mwambie huyo kijana, mwambie hivi, mwambie huyo kijana, mwambie hizo picha sasa hivi azitume. Amtumie mama yako, mwambie hata kama hana namba ya baba amtumie hizo picha, tumpe, mwambie atume publicly, azitume tu hizo picha, usikae kwenye huo utumwa wa maumivu kiasi hicho. Yule binti alilia sana baada ya tukio hili, akalia sana baada ya tukio hili. Sasa wako watu ambao wengi sana mnapita kwenye hii hali. Wako watu ambao mna maumivu ya ndani kwenye hii hali na hamjawa honest kuzungumza. Huyu binti alikuwa wazi kuzungumza kitu kinachomtesa. Anaisha, anaumwa magonjwa yasiyoeleweka, sijui leo UTI, leo ana shida hii, ana magonjwa, kumbe kuna jambo ambalo liko ndani yake. Na siku ile yule kijana ndipo aliposema basi nitatuma, na hakuwahi kutuma tena, na yule binti akaondoka kwenye utumwa. Sijui uko kwenye utumwa wa maumivu ya kiasi gani, lakini acha nikuambie, tuko katika wiki hii ya mwisho, tunaelekea wiki ya Pasaka na tunaelekea kwa maadhimisho makubwa ya ile tarehe 9. Acha nikuambie kwa neno la Bwana, sijajua maumivu yako yamekuwa ni makubwa kiasi gani, lakini haijalishi aina ya maumivu ulionayo, kwa neno la Kristo kuwa mwazi. Fungua moyo wako, achilia moyo wako kwa Bwana, uachilie moyo wako, sema kwa Yesu. Sasa hata sasa nitamkaribisha kwa heshima kubwa baba yetu Mchungaji Dr. Eliona Kimaro akuongoze kwenye maombi haya ya kuexpose, maombi haya ya kufungua uko ndani yako na kuweka wazi mbele ya mtumishi wa Mungu, mbele ya Mungu mwenyewe katika Kristo Yesu. Yesu aliyesema ya kwamba atabeba fadhaa yako na mzigo wako. Yeye aliyesema ya kwamba mtwike yeye fadhaa yako kwa sababu anajishughulisha sana na mambo yako. Yeye ambaye aliubeba ulimwengu mzima atakubeba na wewe. Jioni ya leo acha niseme, haijalishi maumivu na ugumu ulio nao, lakini useme mbele za Mungu, na Mungu aliye mwaminifu atakubeba, atakuwa pamoja nawe na wala hata kuacha wala hata kupungukia katika jina la Yesu Kristo. Basi nitumie fursa hii katika kipindi hiki sasa nimwalike na kumkaribisha baba yetu mchungaji na Dr. Eliona Kimaro wa usharika huu wa Kijitonyama apate kufanya maombi haya na kutufungia ibada yetu ya siku ya leo. Na Mungu akubariki sana mpaka tutakapoonana tena pale asubuhi.